Kwa Jumanne kwenye taarifa zetu za NTV jioni. Kwingineko ni kwamba Chuo Kikuu cha Egerton kimetangaza hatua ya kuwaachisha kazi baadhi ya wafanyakazi kama njia mojawapo za kupunguza gharama za chuo hicho kinachokubaliwa ama kinachokabiliwa na madeni na upungufu mkubwa wa fedha. Aidha, kozi 8 za shahada pia zinaelekea kusitishwa kwa kukosa idadi inayohitajika ya wanafunzi. Anavyotuarifu mwanahabari wetu Ruth Sarmoi, haya yanajiri wakati chuo hicho kinakabiliwa na deni la zaidi ya shilingi bilioni 9.
Mwaka moja baada ya asilimia 40 ya mshahara ya wahadhiri wa chuo kikuu cha Egerton kukatwa, hatamu ya baadhi ya wafanyikazi 1500 imo kwenye njia panda, sababu hakuna fedha.
If we are funded, we will continue to right size. We are continuing to right size, but only through what? Natural attrition.
Chuo hiki hupokea shilingi milioni 185 kutoka kwa serikali kila mwezi na kukusanya milioni 26 kutoka karo ya wanafunzi, ila fedha hizo haziwezi kukidhi mahitaji yao ya kila mwezi. Wamelazimika kupunguza mishahara ya wafanyikazi kutoka shilingi milioni 265 hadi milioni 248 kila mwezi. Wahadhiri 450 wa chuo hicho wanalipwa milioni 135.5, wafanyikazi 678 wa idara wakilipwa milioni 93, huku wasaidizi na viongozi wa shule wakilipwa shilingi milioni 16.5 na 3.5 mtawalia.
The major debt accumulator is actually the payroll. But when the government clears those debts for us, which we hope they'll do, then we should be in a position of not doing what? Starting accumulating new one.
Shughuli hii ya kupunguza gharama itaelekea kusitishwa kwa kozi 8 za shahada kwa kukosa kufikisha wanafunzi 15 wanaohitajika darasani. Kozi hizo ni shahada za teknolojia ya viwanda, teknolojia ya uhandisi wa kiraia, sayansi ya udongo, mazingira na ardhi, sayansi ya teknolojia ya maziwa na usimamizi, miongoni mwa nyingine.
If your department is not having a degree program, so you are not teaching, so I will let you go. The only thing is said, we will have tools, which the unions would have participated in.
Idadi ya wafanyikazi watakaoathirika na hatua hii bado haijafahamika.
If we had the money, well, we could have finished it in a month or two. But we don't have money, so we'll come up with the strategies of continuing there until the government gives us the money, or until internally we are able to sort it out.
We are hoping that we'll be engaged to be given the justifications for the proposal. And then we are also given the criteria, which we are going to subject to scrutiny through our own mechanisms.
Chuo hiki tayari kinakabiliwa na deni la shilingi bilioni 9. Ruth Sarmoi, NTV.